Mgeni rasmi, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kukaribisha na kushukuru kwa kukubali kuungana nasi katika tukio hili muhimu la uvishwaji vyeo kwa management ya mamlaka ya Ngorongoro, yaani manaibu kamishna na mameneja. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kwa maelekezo na ushirikiano ambao wewe binafsi pamoja na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii mmekuwa mkitupatia mara kwa mara katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku. Usimamizi wenu madhubuti wa utekelezaji wa sheria ya wanyamapori nambari 5 ya mwaka 2009 wa kubadili mfumo wa uendeshaji katika taasisi nne, yaani TANAPA, TFS, TAWA na Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, kutoka mfumo wa kiraia kwenda mfumo wa jeshi usu ni mapinduzi makubwa sana katika historia ya hifadhi katika nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio haya yote yameweza kwenda kwa kasi kubwa na kwa kufanikiwa katika uongozi wa serikali yetu ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Pongezi hizi pia zimwendee Rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kwani ni katika uongozi wake ndipo sheria ya uanzishwaji wa jeshi usu ilipopitishwa na bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni imani yangu kuwa viongozi waliovishwa vyeo leo chini ya mfumo wa jeshi usu watakuwa chachu katika kupambana na ujangili ndani na nje ya mamlaka. Wataimarisha nidhamu kwa watumishi wote na kuongeza ufanisi katika kazi. Vile vile watalinda maliasili zilizomo ndani na nje ya hifadhi. Wataimarisha ulinzi na usalama wa wananchi waishio ndani ya hifadhi. Watawalinda watalii wetu na watasaidia kupambana na wanyama waharibifu wa mazao nje ya mipaka ya hifadhi kwa kutumia Rapid Response Team. Bodi itafanya kila juhudi kuhakikisha Rapid Response Team ya mamlaka inapata vitendea kazi ili waweze kufanya kazi kwa haraka zaidi na kupunguza kama si kuondoa kabisa malalamiko ya wananchi ya kuharibia mali zao, mazao yao na pia kushambuliwa kwa mifugo na binadamu. Mheshimiwa,
Vyeo sio lele mama. Niliposikia wanataja Mheshimiwa Waziri wa Maliasili, ukisema Deputy Commissioner kwetu ni cheo kikubwa sana. Ukisema Senior Assistant Commissioner ni cheo kikubwa sana. Na kupata vile vyeo ni lazima kuna vetting mpaka Amiri Jeshi Mkuu aweke baraka. Sasa ukiona mpate vyeo sio jambo dogo, naomba niwapongeze sana kwa vyeo. Nyinyi ndio mtafanya jeshi lenu liheshimike, au nyinyi ndio mtafanya jeshi lisiheshimike. Swala la jeshi ni nidhamu. Walio chini yenu wataona mnafanya nini. Wakiona mko legelege, lazima watakuwa legelege. Wakiona mko committed kwa kazi, lazima watakuwa committed kwa kazi. Niwaombe sana ndugu zangu, mmeingia kwenye kada hii ya uaskari, ina challenge yake. Jeshi mkuu Mheshimiwa Rais wetu ni mmoja. Ni lazima tufanye kazi kwa ushirikiano. Ushirikiano ndio tufanya Watanzania waendelee kuishi kwa amani na utulivu. Niwaombe sana mfate sheria za jeshi lenu. Naomba sana mfate kanuni za jeshi lenu.
Ni imani yetu kama serikali kuona kwamba mfumo wa jeshi usu unatoa matokeo chanya na endelevu ili kuimarisha nidhamu, ukakamavu, uwajibikaji na uadilifu ili kuongeza ubora katika utendaji kazi wa watumishi na hivyo kuchangia juhudi za serikali katika ulinzi wa rasilimali za taifa. Sote tunatambua kuwa serikali inafanya mambo yote haya kwa kuwa pamoja na mambo mengine, sekta ya utalii inachangia kwa kiasi kikubwa sana katika uchumi wa taifa letu, na utalii unatupatia fedha za kigeni kwa zaidi ya asilimia 25 na kutoa mchango katika pato la taifa kwa zaidi ya asilimia 17.6. Ndugu wageni waalikwa, nichukue fursa hii pia kuwapongeza management Ya Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro ambao wanavishwa vyeo siku hii ya leo, na niwatakie ufanisi mwema katika utekelezaji wa majukumu yenu. Nitoe wito kwa management kuhakikisha kuwa mafunzo mbalimbali ambayo mmekuwa mkiyapata katika vyuo vyetu vya Mlele na Mbulumbulu mtayazingatia ili kuhakikisha kuwa kama kuna changamoto zozote zilizoko mbele yenu kiutendaji zinapata usuluhishi wa haraka na wa kijeshiusu. Kwa upande wa bodi ya wakurugenzi, ni muhimu kuendelea kuhakikisha mnasimamia utekelezaji wa malengo makuu ya uhifadhi, utalii na maendeleo ya jamii ambayo ndio msingi wa kuanzishwa kwa mamlaka hii, ili yaendelee kutekelezwa ipasavyo na kuhakikisha kuwa changamoto ndogo ndogo zinatafutiwa ufumbuzi kwa haraka na kwa weledi mkubwa zaidi. Mkizingatia na kutekeleza yote haya, itaakisi mtazamo na malengo ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na jemadari wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, basi yanafikiwa. Matarajio yangu kuwa baada ya tukio hili la leo, nidhamu ya kiutendaji itaimarika, mtiririko mzuri wa amri utazingatiwa, mtaongeza uwajibikaji na kujiamini, lakini pia kasi ya utekelezaji wa kazi na ujasiri kwa makamishna wetu itaongezeka. Na hapa nasisitiza maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais kwamba makamishna wetu wote wapate mafunzo maalum ya uongozi wa jeshi usu yatekelezwe kwa haraka. Anayemwakilisha katibu mkuu afuatilie ni mamlaka ipi, ni jeshi lipi ambalo limepewa maelekezo ya kutusaidia kuwafundisha, kuwatrain viongozi wetu makamishna na naibu makamishna.